Refresh.
Lakini Madee kutoka MMB, we got Madee. Na kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2019 pale Dodoma Jamhuri Stadium, Madee ulipanda kitofauti. Tumeona umevaa kama mfungwa pamoja na maaskari wawili ambao ulipanda nao jukwaani pale. Mimi ningependa nijue huu ubunifu umetokana na nini? Ni kitu gani ime inspire?
Unajua hii ni Dodoma na hii ni sehemu ambayo serikali nzima, serikali yote iko hapa. Lengo langu kubwa lilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa serikali kwamba kule gerezani kuna watu wana vipaji, kuna wafundi magari, kuna watu wakulima, kuna wanamuziki, kuna maproducer. So serikali iwape nafasi, especially nitabase sana kwa watu wenye vipaji, iwape nafasi wale waweze kufanya kuvitumikia vipaji vyao, kwa sababu muda mwingine mtu anakuwa amefungwa labda miaka mingi, kwa kipaji chake kinapotea kule, na kikipotea kule ina maana kimetukosa sisi au watu wengine ambao wangeweza kuokoka au kujifunza kupitia na kile kipaji cha yule mtu ambaye yuko kule jela. Kwa hiyo lengo langu kubwa lilikuwa ni kuhamasisha, kuwakumbusha serikali kwamba gerezani ni sehemu ya mafunzo. Mtu anapokosea, anapovunja sheria, sio sehemu ya kusema ambayo mtu anateswa. Kwa hiyo lengo langu nilikuwa nataka serikali ijaribu kuwapa nafasi watu ambao wako kule gerezani watumikishe vipaji vyao, kazi zao, ili wasitegemee sana sisi wa nje kuwapelekea vyakula, kuwapelekea nguo. Waenda wakafanya vitu vyovyote kule ndani, wakapata hela, wakaendesha maisha yao.
Lakini speaking of shows, tunaona wewe ukifanya show pamoja na Dogo Janja pia ukifanya show, lakini pale MMB kuna wasanii wengine kama Maarifa pamoja na Gaza ambao umewaongeza na sasa hivi muziki wao I could say unafanya vizuri. Vipi kwa upande wao kwenye masuala ya shows? Kwa sababu tunajua msanii ni show, ni moja kati ya sehemu ambayo inampatia msanii ugali, inampatia kipato. Sasa kwao mbona tunaona uhaba wa shows?
Wale Maarifa, Gaza, Kitila bado hawajaanza kufanya show. Kwa wale wanapata kiasi ambacho niko nacho mimi. Kwa hiyo hata kama hela atatoka kwa Dogo Janja, na maana Dogo Janja atagawana hela na Madee, and then ile hela ya Madee ndo atakuja atagawana na wale kina Maarifa. Inawezekana hata Dogo Janja pia akaja akaichukua hiyo hela yangu mimi.
Dogo Janja sasa hivi ipo kwenye penzi jipya bana. I'm very sure unaona mitandaoni huko, yani mapost on Instagram. Oh Lord. Sasa ukiwa kama mlezi wake, kama baba, unaizungumziaje penzi jipya la Dogo Janja?
No, mapenzi ni yake yule mtu mkubwa sasa hivi. Kuhusu swala zima la mapenzi, watu wengi wanateleza. Ni kawaida ni kwenye mapenzi kuteleza. Hata mimi hususan mimi kwani toka napata akili na kuwa niko na mwanamke mmoja, shakutana na wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kawaida kwenye mapenzi kuteleza. Aliteleza, naamini amejifunza.
Na labda ushauri wako ni upi kwake yeye ili isitokee yaliyotokea mwanzo, you know?
Mshauri kama baba achague mtu ambaye anadhani atamfanya, anampa nguvu kufanya kazi zake, sio anampa stress kupoteza focus yake, especially kwenye muziki wake.
Refresh.